Mambo vipi? Naitwa Hadija Ali Said, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Jumuiya ya Wazazi ni moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi katika jumuiya zake tatu. Tuna jumuiya ya kina mama UWT, tuna jumuiya ya vijana UVCCM, lakini tuna jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi na deal na mambo matano: elimu, malezi, afya, mazingira na uchumi. Nimeambatana na uongozi wangu wa kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini nimeambatana na uongozi wa jumuiya ya wazazi wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya ndugu yangu Grayson Mwikola na uongozi wake wa wilaya, lakini nimeambatana na kamati yangu ya elimu, malezi, afya ya mkoa na ya wilaya. Nia na madhumuni, niko katika ziara ya mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya zote tano za Dar es Salaam. Ninakwenda katika kila wilaya ninokwenda, ninatembelea shule ya msingi na shule ya sekondari kama wajibu wangu kiongozi wa mkoa kuangalia maadili na ufaulu wa watoto wetu katika ngazi ya shule ya msingi na shule ya sekondari. Nimekuja leo, nimefurahi sana kuwakuta wazazi. Sasa hivi elimu yetu ni elimu ambayo inaelekea katika mabadiliko. Tuko katika mchakato wa kubadilisha sera ya elimu. Tunawapa pongezi sana Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, kupitia wizara yake ya elimu, mchakato wa elimu unaoendelea. Nina hakika wazazi wengi hamuufahamu, lakini mtaufahamu kupitia walimu ambao wanaenda kubadilisha maisha ya watoto wetu. Mchakato huu wa elimu unaenda kuwabadilishia mtaala wa elimu kwamba watoto wanaoingia mashuleni wakitoka watoke watoto wenye taaluma ya kwenda kujiajiri na kuajiriwa. Lakini pia sasa hivi nimeongea na mwalimu mkuu, amenipa taarifa ya kazi ya shule hii. Shule ilipotoka na ilipo tofauti. Tumpe pongezi nyingi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa pesa za Uviko kujenga madarasa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Na Kidete imepata madarasa 10 ya Uviko, madarasa mapya. Lakini kuna mradi ambao unaendelea katika shule hii kusaidia watoto ambao wako katika hali ngumu. Hiyo pia imewasaidia na kuwaondoa nyinyi wazazi wengine ambao mko katika hali ngumu, kusaidia watoto wenu. Tuwashukuru sana Camfed kwa sababu wamefanya hayo kwa mahusiano mazuri yalokuwepo kati ya chama na serikali, lakini chama na serikali na private sectors, kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuja kutusaidia. Hawakuja kwa bahati mbaya, walikuja kwa sababu Tanzania ni nchi salama, inakaribisha watu wawezeshaji kusaidia wanachama wetu na wananchi wetu. Leo nataka kuongea kuhusu changamoto ya malezi na maadili kwa sababu ndio jukumu langu. Wazazi wenzangu, mimi ni mzazi, nina watoto wa sekondari. Ni mzazi ambaye sasa hivi tunalea watoto wetu katika mazingira magumu sana, tofauti na sisi tuliotoka, mazingira ambayo hayako salama kabisa. Haujui umwamini mjomba, haujui umwamini baba, haujui umwamini mume aliyekuoa, haujui umwamini ndugu yako, hata nafsi yako hauiamini. Zamani tumelelewa sisi, tumelelewa mtoto wa kwako ni mtoto wa wote. Lakini sasa hivi mtoto wa kwako wa kwako sio wa wote kwa sababu ya mazingira yalokuwepo. Lakini tunapaswa kurudi katika mila na tamaduni zetu kwamba mtoto wako ni mtoto wetu sote. Lakini sisi wazazi tuangalie tunawapa malezi gani watoto wetu na tunatengenezaje taifa hili kuwa taifa la kesho. Mimi leo nimesimama mbele yenu hapa, wazazi wangu wakinitazama wanasema kwa kweli mwanetu tumemlea, si ndivyo? Wana imani ndani yangu, wana amani na ninachokifanya, wanaona wamenipa malezi bora na wananiongelea kwa wenzao. Kila mzazi ikiwemo mimi natamani kumuongelea mtoto wangu mema. Natamani mwanangu awe mfano kwa wengine, si ndivyo jamani? Hakuna mzazi aliyezaa ambaye anataka mtoto wake apotee, hakuna.
Hakuna mzazi aliyezaa ambaye anataka mtoto wake afanye vibaya. Sasa sisi turudi katika mila na taratibu za Kitanzania. Sisi ndio walezi. Tunapoharibu sisi tumeharibu hawa watoto. Mi nimesimama hapa kwa sababu aliyepita na aliyepita walinitengenezea mazingira ya kusimama hapa. Leo hii sisi tunawatengenezeaje mazingira hawa watoto wetu? Tunawalinda, tunaheshimu hisia zao, tunawaongoza. Ninavyoongea na watoto, mabinti na wavulana kila siku, nasema tuwajengee uwezo wa kujitambua, uwezo wa kusema hapana, uwezo wa kufanya maamuzi. Tuwaamini, lakini tuwaambie mila zetu, taratibu zetu, tamaduni zetu ni hizi. Tuwajengee imani ya dini, hofu ya Mungu, ili wawe watoto bora, wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu, ili waje kuliongoza taifa hili. Wazazi wenzangu, tukishindwa kulea watoto wetu katika imani, katika mila na taratibu zetu, tumekiangamiza kizazi hiki. Tumekiangamiza kwa sababu hawa watoto ni taifa la kesho, na taifa la kesho linaanza kujengwa leo. Mimi sikuinuka tu nikasimama hapa, nilijengewa misingi toka ni kwa wazazi wangu, nikalelewa na kijiji, nikaaminika, nikasema naweza. Nimetimiza ndoto yangu na bado nina ndoto kubwa. Wazazi wenzangu, tulee watoto wetu. Nawaeleza sio kama kiongozi, nawaeleza kama mzazi, kwa sababu mimi wa kwangu nataka nimuone akisimama zaidi yangu, na natamani watoto hawa wasimame zaidi yetu. Tunapoelekea wazee wanakuwa wachache kuliko vijana. Sasa tukiwa na vijana ambao hawana ndoto, hawana imani, hawana amani, hawana mazingira ya kuwalinda na kujilinda, ni mtihani mkubwa sana. Tutaliangamiza taifa letu. Na ndio maana jumuiya ya wazazi tuna kauli inasema, malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Kwamba tukilea watoto wetu katika malezi bora, watakuwa faraja kwetu sisi, watakuwa faraja kwa taifa hili. Lakini kama tukishindwa kuwalea watoto wetu katika misingi ya imani, tamaduni, mila za Kitanzania, tumepoteza. Na hatujapoteza faraja yetu kama wazazi, tunapoteza faraja kama taifa kwa ujumla. Kesho na kesho kutwa tutaongozwa taifa hili na watoto ambao tumewalea vibaya, na tutakuwa hatuna la kufanya, lakini wakulaumiwa ni sisi. Tuwakunje wangali wabichi, tuwaonyeshe njia zilizokuwa sahihi. Tuwe wazazi, tusiwe marafiki. Ukitaka uwe shoga wa mtoto wako, ukawafanya ukamkumbatia, makosa anayoyafanya hauyaoni, unafikiri yule ni shoga yako, mabaya yako unamuonyesha mwanao, humjengi, unambomoa. Niwaombe sana wenzangu, malezi yanaanza kwetu sisi. Tukisema leo sisi tunafanya kigodoro nyumbani, mzazi anakata huku, mtoto anakata huku, alafu unasema mwanangu kaharibika. Aliyemharibu nani? Wewe ndio uliyeharibu. Tuanze kusema na nafsi zetu. Jiulize, mzazi wako angekulea wewe unavomlea mwanao sasa hivi, ungefika hapo? Mzazi wako angekulea wewe ambavyo unampa uhuru mwanao, usingefika hapa. Lakini makosa yako uliyofanya katika ujana wako usiyalazimishe na usiyarithishe kwa mwanao, kwa sababu hilo ni kosa kubwa sana. Kwa sababu wazazi wengi mara nyingi tuna uchungu wa makosa tuliyofanya, tulokosea katika maisha yetu, tunahamisha uchungu kwa watoto wetu kwa kuwaongoza vibaya. Tuseme na nafsi zetu, na ndio maana hata wenzetu katika imani ya mkono wangu wa pili wa Kikristo wanasema kwenda kufanya toba. Mnakwenda madhabahuni, unaenda kuongea na kukiri makosa na dhambi zinazokusumbua Ili nafsi yako iwe huru, upokee uponyaji na uweze kupokea na kuonyesha njia kwa wale unaowalea. Na sisi Waislamu tuna toba ya dhati kabisa. Mungu nisamehe, sitarudia madhambi yangu haya. Tuna visimamo vya usiku, tukasali, tuwe wenye imani, tusamehewe madhambi yetu, tuongoze watoto wetu. Tutalijenga taifa hili kwa mikono yetu, tutalibomoa kwa mikono yetu kama hatutakuwa walezi. Nirudi kwenu wanangu, kama hamtakuwa tayari na hayo maisha mnaoishi wanangu sasa hivi tofauti na maisha tulioishi sisi. Mnaishi katika maisha hatarishi sana. Kutoka hapa kufika nyumbani hatuna uhakika kama mna usalama. Mnakutana na watu wangapi huko barabarani. Lakini kutoka hapa mpaka wewe ukifika kutimiza ndoto yako ukafika chuo, kuna miaka mingi sana. Mna safari ndefu sana ya kuwa mtu. Nendeni mkajitume, nendeni mkajiamini, nendeni mkalibadilishe, mseme sisi ndio viongozi wa leo, wa kesho na kesho kutwa wa taifa hili. Lakini kama hamtaamini kwenye ndoto zenu, ndoto inaanza ukiwa na umri wa miaka 14, kwa sababu tunaamini pale ndio una akili timamu ya kujua zuri na kujua baya. Kasimamieni ndoto zenu, kaongozaneni katika njia iliyonyooka. Vijana wangu, watoto wangu, maisha mnaoishi sasa ya sayansi na teknolojia mnaoyaona Instagram, Twitter, Facebook, sijui mtandao gani mwingine, sio maisha halisi. Haya mnaoishi ndio maisha halisi. Yale maisha ya kimtandao, msikubali mkaenda kumezwa na maisha ya mtandao mkapata hasara. Niwaombe, taifa hili linawategemea. Niwaombe sana wanangu, mwende mkawe vichwa na msiende kuwa mikia. Naamini kuna klabu mbalimbali, kuna klabu ya scout. Ili ufanikiwe kwenye maisha lazima uwe na nidhamu. Kama hauna nidhamu shuleni unafeli. Kama huna nidhamu nyumbani mzazi anakuachia radhi. Kama hauna nidhamu kazini utafukuzwa kazi. Kaishikeni nidhamu, ndio ambayo itokowavusha. Na mkienda kinyume cha hapo, mnajiangamiza nyinyi, mnaangamiza taifa, mnasononesha wazazi wenu. Nendeni mkawe maua ambao wazazi wenu wanayafurahia kuyaona, wanayafurahia mkichanua. Msiende kuwa nyungunyungu ambao kila mtu anataka kuwakanyaga. Wanangu, naomba mnitazame ninavyoondoka leo, maneno yangu haya yawe katika kichwa chenu, taswira yangu ibaki katika kichwa chenu, na mkono wa Mungu uwe ndani yenu, mwende mkawe watu katika watu. Asanteni sana.